Mkuu wa Mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amesema Jeshi la Polisi linahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kuliwezesha kukabiliana na vitendo vya uhalifu vinavyotishia usalama na amani ya mkoa huo. Mwananzila ameyasema hayo wakati akipokea pikipiki nne zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 28 kutoka kampuni ya tumbaku ya ATTT kwa ajili ya shughuli za doria ya polisi.
Sasa tunatoa ombi kwa makampuni, kwa watu binafsi ambao wanaona kwamba upo umuhimu wa kuwa na zana kama hizi, kama pikipiki hizi, ili kuweza kusaidia kufika sehemu za matukio kwa wepesi zaidi, na hasa katika mazingira ya barabara ambazo haziridhishi. Mkoa wa Tabora una barabara ambazo wakati wa masika kama haya ni matatizo makubwa sana. Unaweza kupeleka gari, gari isifike unakotakiwa kwenda, lakini ukiwa na pikipiki una matumaini ya kuweza kufika maeneo yote bila matatizo yote.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Susan Kaganda amesema kazi ya kuzuia uhalifu si ya polisi peke yake, bali inahitaji ushirikiano wa wadau wote na kuwataka polisi kuzitumia pikipiki hizo kwa uangalifu na zifanye kazi iliyokusudiwa ya kuzuia uhalifu.